Kusudi la Tamari ni kupata uzao. Yaani Mungu ameweka assignment kwa Tamari kuwa unatakiwa kupata uzao. Leo inaweza ikawa shida kwa sababu wakati huo walikuwa wanaoana familia kwa familia, lakini leo hii hatuna huo utamaduni, tuna maelekezo mengine.
Kwa kweli ilikuwa kizungumkuti. Maana unatoka huku unaambia huku.
Yes.
Yeah.
Neno la Mungu linasema alipoingia Yuda kwa Tamari pasipo kujua ni Tamari, alipoingia Tamari akapata mimba.
Kusudi hilo linaenda sasa.
Sasa Tamari akubaki kwenye ujane, kwa sababu angebaki kwenye ujane angekuwa anazuia, anaua kusudi lake. Kuna wanawake wengi sana wamekufa na makusudi ya Mungu ndani yao, wamekufa na vipawa vyao, wamekufa na kalama zao, wamekufa na utajiri wao, wamekufa na uongozi wao, mafanikio yao. Kwa sababu gani? Hawakuamua kutoka nje ya mazingira yao. Ninaposema kutoka, sio utoke kwa mume wako, kutoka nje ya mazingira yako. Alipompa mimba, neno la Mungu sasa likaanza kudili na ile mimba ambayo amepewa.
Ndio.
Ile mimba ilikuwa ya kawaida. Nitaenda kusoma ili msikilizaji apate faida. Mwanzo 38:27 anasema, ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwapo mapacha tumboni mwake. Mapacha, ukisikia tu mapacha unaanza kuona sasa ili kusudi, kwa sababu ya kulipambania kuhakikisha anatimiza hilo kusudi, Mungu anaweka baraka huko ndani. Anasema ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake. Maana yake akaanza kumweka alama katika kuzaa kwake, ametoa mkono alafu akamfunga uzi mwekundu, maana yake kumweka alama. Mzalisha akatoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema huyu ametoka kwanza. Ametoa mkono, hajatoka. 29, ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mkunga anauliza, mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi, aliyotoka kwa nguvu. Alafu 30 anasema akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu. Kwa aliyetoka mwishoni sio aliyoweka mkono mwanzoni. Aliwekwa alama, sasa huyu ni wa kwanza, lakini huyu Peresi alitoka yeye mzima, hakuhitaji msaada wa mkunga. Maana yake kuna mwanamke ambaye katika mazingira yake anatakiwa yeye kutoka
bila kuangalia mwingine,
pasipo kuangalia nani anakusaidia nani. Wengi tumemezwa kwenye mazingira ambayo wengi tunaangalia watu waliotuzunguka. Kila mwanamke, kila mtu hapa duniani kuna kusudi Mungu ameweka ndani yake, na siku tunaondoka hapa duniani utaenda kujibu sawasawa na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Akatoka Peresi, alafu baadaye akafuatia Zela. Wa kwanza wamejua kabisa huyu ndio aliofanikiwa. Nataka niongee na mama mmoja ambaye ananisikiliza, mwanamke mmoja. Kuna watu ambao wewe mwenyewe umeshaweka alama kuwa huyu tu ndio amefanikiwa, huyu tu ndo mjasiriamali mkubwa, huyu tu ndo mlezi mzuri, huyu tu ndo kiongozi. Lakini kumbe Mungu anakutazamia wewe uweze kutoka kwa nguvu. Kwa lugha nyingine ambayo ni ngumu lakini ni rahisi, waliotangulia, watu ambao unaona wanafanya vizuri, Mungu, yani ukiona una uwezo wa kuona watu wamefanya vizuri, maana yake umeweka alama. Yaani kuna mwanamke mmoja unaona huyu sasa, yani huyu ni zaidi ya mimi. Kwa lugha nyingine, kusudi la kimungu ndani yako linaanza kuongea, unatakiwa kuwa zaidi ya huyo. Na ukisoma vizuri ile neno, ukija kusoma kitabu cha Mathayo 1:3 utaona kitabu cha ukoo wa Yesu. Sasa huyu mwanamke Tamari, angalia namna ambayo alipata mimba. Tunaweza tukaangalia kama namna ambayo kwa nyakati hizi ni kama haeleweki, lakini hapo ndipo ulitokea uzao ambao Yesu Kristo ndo anazaliwa. Ukisoma kitabu cha ukoo wa Yesu ile Mathayo 1:3, neno la Mungu linasema Yuda akamzaa Peresi, na Peresi kwa Tamari, Peresi akamzaa. Kwa hiyo tunaona waliozaliwa huku kupitia mkwe ndio wameandikwa, watoto wa Yuda hawajaandikwa, kwa sababu kuna mwanamke mmoja alisema okay, haijalishi nini ninachopitia, niko tayari kutoka kwenye mazingira yangu ambayo nimezoea. Nataka jambo jipya litokee, kwa sababu nimekuja kwenye familia hii, Mungu ameweka huku ndani. Neno la Mungu linasema hivi, kazi ambayo Mungu anaianzisha ndani yako ndo anaimaliza. Kwa ndani ya Tamari kulikuwa kuna kazi Ambayo Mungu ameanzisha, anataka imalize vipi?
Okay.
Hiyo ndo hoja. Mwanamke yoyote ambaye unanisikiliza saizi, hicho ambacho Mungu amekiweka ndani yako, Mungu anataka akimalize vipi? Na je, ni jukumu la Mungu kumaliza au ni jukumu lako?
Okay, mwalimu, naamini msikilizaji anaendelea kukupata vizuri na rafiki ambaye unaendelea kusikiliza Praise Power Radio, faraja ya watu.
Ndio,
Nambari yetu ya simu ni ile ile ya hapa studio kupitia 0742993123 waweza kutuma ujumbe wako mfupi, tukapokea na tukasoma na mtumishi hapa mwalimu akazungumza pamoja nawe. Lakini pia kama unatamani kupiga simu kuzungumza kabisa, unasema mimi message sitaweza kuandika sababu nina sentensi moja ndefu hivi, ruksa pia kupiga simu na kuzungumza. Sasa wakati tuko tunaendelea, mimi nilikutana na kitu kimoja kwa rafiki ambaye nafahamiana naye.
ndio, yes,
Yeye ana huduma ndani yake, ni mwimbaji, ni mwana maombi ndani, kwa kile mi naona kwamba kinatumika hivyo, lakini aliye naye kama anabana hivi, nikiwa nasema anabana, akimwambia naenda kuhudumu sehemu ni shida, baba ni hivi na hivi na hivi ni shida.
ndio, yes,
Siku nyingine sasa anasema nikiomba ruhusa sikubaliwi, inabidi sasa atumie njia za panya mwenyewe.
ndio, ndio,
Anasema mimi naenda kuhudumu sehemu, lakini sitasema naenda wapi, akipiga sitapokea, tutakutana wapi?
ndio,
Nyumbani. Hii hali ikoje? Huyu mwanamke aishi vipi? Na ana kitu kinamfukuta huyu baba anajua kabisa kwamba mke wake ni hivi, lakini kama kuna msuguano hapa, anatokaje huyu kujipeleka, kujionyesha mwenyewe, kuvua vazi, anafanyaje mtu kama huyu?
ndio, ndio, yes, Kujitahidi kutimiza kusudi la kule ndani.
Yeah.
Unajua watu wengi hawaelewi sana, ili ni swali la muhimu sana. Watu wengi wana vitu ndani vya kimungu, kwa sababu kusudi la kimungu kama nilivyoongea awali huwa alitangazwi kwa watu wengi. Mungu anaanzisha ndani ya mtu. Ndio maana hata kwenye swala la ndoa anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Tunapozungumza alichokiunganisha Mungu, manake huwe na uhakika ni Mungu ameunganisha.
Aha.
Watu wanapata changamoto nyingi sana kwenye hilo eneo. Unaposema hivi alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha, uwe na uhakika kati ya wewe na huyo ni Mungu aliwaunganisha. Una uhakika, je, ni Mungu aliwaunganisha au ni tamaa zenu, akili zenu ndio ziliwaunganisha? Kwa tunapomshirikisha Mungu tuwe tuna uhakika kabisa ni Mungu amehusika kati ya nyinyi wawili kukutana. Lakini ngoja nizungumze kwenye mtu wa namna hii, nini anachotakiwa kufanya? Neno la Mungu linasema Yesu hakuja kuleta amani bali upanga, kufarakanisha eneo ambalo linamhusu Mungu.
Yeah. Mhm.
Na napenda sana hata kama kuna baba mmoja ananisikiliza na ana tabia hiyo ya kumzuia mtu asifanye kile anachosikia kuhusu Mungu ndani yake, hiyo tabia aweze kuiacha mara moja. Kwa sababu gani? Hauwezi kumfunga, hauwezi kumzuia. Mwisho wa siku utaanza kumsababisha sasa atengeneze mazingira magumu, lakini akapush. Ndio maana tukatoa mfano kuwa mwanamke mwenye mimba mjamzito miezi 9, imefika wakati wa kujifungua, atalia, atafanya nini, lakini lazima mtoto aweze kutoka. Sasa wewe umemfunga kwenye mazingira hayo, haumpi ruhusa, anakuambia anasikia. Alafu huyo sasa, manake akikaa vizuri huyo na Mungu, kuna vitu kwako vinakaa vizuri. Anapotimiza kusudi la kuumbwa kwake huyu, ndio na wewe kuna kitu kinakaa vizuri. Kwa sababu mwanaume, neno la Mungu linazungumza kama mume alivyokuwa ni kichwa cha Kristo, na kwa hiyo mwanamke naye anakutazama wewe kama kichwa. Manake kama hichi kichwa kimeshindwa kukosa, namna gani kinaweza kikamuongoza huyu ambaye anakiangalia hicho kichwa? Kuna tatizo.
Mhm.
Lakini mazingira hayo, tunarudi kwenye eneo moja kuwa siku, anasema kila goti litapigwa ile siku ya mwisho. Ile siku unayoenda, hautoenda na mzazi wako, hautoenda na mama yako, wala mpenzi wako unayempenda. Utaenda kusimama mwenyewe kutoa hesabu. Na kuna mazingira mengine Mungu anayaruhusu akitaka kukutengeneza we na kukuandaa. Kile kiwango chako cha kuwa tayari cha uthubutu ndicho kinachosababisha Mungu sasa afungue moyo wa huyo anayekuzuia asikuzuie tena. Ukisoma neno la Mungu vizuri, Mungu alikuwa anamwambia Musa, kawatoe wana wa Israeli waje kuniabudu mimi. Alafu Mungu huyo anaenda kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
Kuwa mgumu tena.
Yaani kwa lugha nyingine, huyu nimemtuma akawachukue, alafu wewe ninakuagiza usiwaruhusu.
Kataa.
Maanake target ya Mungu alikuwa anatafuta moyo.
Mhm.
Mungu anashughulika na moyo wako. Neno la Mungu linasema andalio la moyo ni la mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Yeah.
Kwa asichoke kwenye mazingira hayo, kwa kiwango ambacho moyo wake uko tayari kwa ajili ya kutimiza kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, Mungu anaenda kufungua huo mlango.
kwa ajili ya utukufu wake.
Sasa kumekuwa kama na changamoto kubwa upande wa watumishi wa kike, na hii changamoto imepelekea asilimia kidogo kama hata ndoa kutokuwako tena, na limekuwa pia kama gumzo.
Ndio. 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 Ndio.
Wakishafika level fulani hivi waga lazima wavuruge kwenye akili yetu sisi tulio nje na wao kwenye hali halisi watu wa nje, maana mcheza mpira ni mwenyewe na mtazamaji ni mwingine.
Ndio. Yes. Yeah.
Sisi tunaona kama kwa sababu amepanda kihuduma ndio maana ndoa imefanyaje, imevunjika.
Ndio. Imevunjika.
Kuna ukweli kati ya kupanda kihuduma na uharibifu wa ndoa, au ni tatizo linaloingia tu labda kwa mwanaume husika?
Hapana, kunakuwa kuna shida kwa sababu kuna namna mwanamke ameumbwa. Neno la Mungu linasema hivi, enyi wake watiini waume zenu, na mwanaume amepewa kumpenda, wapendeni wake zenu.
Waume zenu.
Kwa nini Mungu, na hii imekuwa ni kama ni amri, Mungu anasema amri hii inawapa wake watiini. Kama amri, uwe na uhakika mwanamke ndani yake amekosa utii. Na ukiona Mungu anamwambia mwanaume anampa amri ya kumpenda mwanamke, maana yake ndani ya mwanamke kumekosekana upendo. Kwa sasa kinachotakiwa hapo, wengi ambacho wanakutana nacho ni hichi, kuwa kinachotakiwa hivi, kama Mungu amekuinua kwenye eneo la kumtumikia, kwenye huduma, ukiwa unatimiza kusudi la kuumbwa kwako, haiwezi kubadilisha kuwa wewe ni mke. Maana yake kitu kinachokuja kuleta shida ni huyo mke, mwanamke ambaye ameinuliwa sasa kwenye eneo la huduma, anaacha kuanza kufanya majukumu ya ndoa. Kwa mwanaume anachokihitaji kuwa mimi nimekuoa, lazima ufanye majukumu ya ndoa.
Oh. Ya ndoa.
Sasa jambo la kawaida ni hivi, watu wengi sana wanafeli, hata watumishi wa Mungu wanapata changamoto hiyo, kuwa mke amekuwa msaidizi. Na ukitaka kujiuliza vizuri, kwa nini mwanaume akiwa ni mtumishi, wakati anakaribia kwenda kwenye utumishi kikamilifu, huwa wanamshauri hata watu, inabidi sasa uoe.
Oh, yeah.
Kwa nini uoe? Kwa sababu wanajua kabisa atapata changamoto kwa habari ya mwili wake, lakini inabidi aje msaidizi ambaye atakuwa anazima hizo changamoto za mwili, yani yeye zikitokea aweze kuzizima.
Hizo changamoto.
Sasa okay, yuko bize na huduma wakati yote, yuko bize na huduma. Ndio maana watu waelewi. Sasa hizi tuna changamoto moja, watumishi wa Mungu, especially tunazungumza habari ya wanawake. Na siku moja nikawa namwambia mke wangu, unajua hata Biblia ina eneo la kusomea, sio chumbani. Yes. Ehe. Ukiwa chumbani maana yake kuna mambo mengine chumbani. Tutashangaa sana kukuona unanena kwa lugha chumbani.
Oh.
Yes, tutashangaa sana kwa sababu chumbani sio eneo la maombi. Ndio maana kuna chumba cha maombi, kuna eneo la maombi. Kama ukileta maombi huku, maana kuna vitu vingine havitoendelea. Kuna watu wengi sana wanapata changamoto ya kupata watoto kwa sababu chumbani kwao wamekufanya ni mahali pa maombi. Sasa wewe unaanza kunena kwa lugha, rima shakarabakoro, unabubujika mwanamke, alafu mume wako anakuhitaji. Unadhani nini kinachotokea? Kwa lugha nyingine utasababisha mwanaume aanze sasa kumchukia Mungu wako, wakati ulitakiwa kusababisha mwanaume aanze kumpenda Mungu wako.
Yeah.
Kwa watu wamechanganya kuhusu Mungu na kuhusu mume. Haya yote ni majukumu na hiyo yote ni miito. Yaani huyu ameitwa ana majukumu mawili. Yaani ni hatari kama ni mtumishi wa Mungu ni mwanamke, alafu ukifika nyumbani uhitaji kufanya majukumu yako,
Unabaki katika utumishi, sio mama tena.
umefeli. Yes, hapo kunakuwa kuna shida.
Oho.
Kwa ukiweza kubalance umeshinda.
Sawa sawa. Na kuna mtu mmoja niwahi kumsikia akifurahia jambo.
Ndio. Ndio.
Anasema kuna kanisa moja nimeenda mara ya kwanza, nikaenda mara ya pili, nikakuta mchungaji akisimama tu hawezi kuongea chochote, kwanza lazima amuite mkewe, ampandishe pale madhabahuni, amsifie we, amalize ndo aanze kufanya nini?
Ndio. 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 Kuhubiri.
Kuhubiri. Mimi na mimi nataka niolewe na mtumishi.
Ili usifiwe.
Yaani akasema na mimi natamani, yaani kwa ile hapana. Na kuna mabinti wengi ambao sasa hivi wana target.
Ndio.
Wasema mimi mtu ambaye naweza kumwamini kwa dunia hii ilivyoharibika, ni bora mtumishi wa Mungu, angalau imani yangu inaweza ikadondokea kwake.
Mtumishi wa Mungu.
Huyu binti ndio mama ajaye, si ndio?
Ndio.
Ambaye tunategemea atakuwa mama mtumishi, lakini atakuwa ndio msaidizi, anabeba huduma, hatujui ndani yake itakuwepo au itakuwa inapeleka ile ya mume wake.
Ndio. Ndio.
Unashauri nini kuhusiana na mabinti wenye ako kahali, kwa sababu ndio mama huyu anayekuja?
Oh. Ni eneo gumu sana, watu wengi hawaelewi sana Kuishi au kuolewa na mpakwa mafuta, yani ni kwa lugha nyingine naweza nikaongea kwa lugha nyepesi, sio jambo rahisi, ni mateso.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo sasa usiende kwa sababu wewe unadhani hilo eneo ndo salama.
Mm.
Unajua watu wengi sana wao wanaishi kwa sababu ya kuona picha ya nje kabla hawajaona picha ya ndani yenye uhalisia.
Mm. Yenye uhalisia wake, yeah.
Yesu. Ndio maana sasa hizi tunazidi kumtafuta Yesu. Anasema hata tukue tuweze kufikia kimo cha Kristo. Kwa nini kimo cha Kristo? Kwa kiwango tunachofikia kimo cha Kristo ndipo tunayajua ya juu, na akasema yatafuteni yaliyo ya juu. Unajua ndio wengi sasa hizi tunaona mwisho wa siku wanakimbia watumishi, wanawapa shida watumishi.
Mm.
Sijui unaelewa vizuri, wanawakimbia. Mimi nakumbuka katika mazingira yangu ya watumishi, wakati Mungu ananiandaa kwa ajili ya kumtumikia, nilikaa kanisani miaka 7.
Mm.
Kanisani sifanyi chochote, niko tu natumikia, najenga, nashuhudia hivyo hivyo. Lakini mke ambaye nilimpata mimi ni kwenye mazingira hayo hayo. Kwa hiyo alinikuta kwenye mazingira magumu, kwa sababu watu wakiona umevaa suti madhabahuni wanadhani kuna mambo mazuri sana ambayo yanaendelea.
Na upako ukiwa unashuka.
Yes, wanasema hapa ndo kila kitu. Lakini hata movie nzuri, kwenye movie nzuri utaona nzuri huko, lakini kuna behind the scene.
Eh. Yeah.
Nyuma ya pazia kulikuwa kuna vitu ambavyo hata ukiviona utasema vinachafua movie.
Mm.
Kwa wao wanataka kuona tu yule Sterling anavyoshinda, hawataki kuona alikuwa anapitia mchakato gani huko. Mimi nakwambia, by the way, ni hivi kwa kimungu.
Mm.
Mungu alipomuumba Adam alimtoa mwanamke kwenye ubavu, alafu ambaye alikuwa anatakiwa kuona sio mwanamke. Mwanamke akusema sasa huyu ndo mwili wangu kutoka Kwa principles za kimungu ni mwanaume ndo anatakiwa kuona kwanza.
Mm. Mm.
Sasa hizo unakuta kuna wanawake ambao wanawaambia wanaume, ninakuhitaji, nataka unioe.
Mm.
Hiyo sio mpango wa kimungu na sio formula ya kimungu. Formula ya kimungu, Adam akasema huu ni mfupa kutoka katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu. Kwa hiyo mwanaume ndo ameruhusiwa kuona.
Mm.
Ukiona mwanamke ameruhusiwa kuona kusema mume wangu, maanake hapo kuna shida imeingia.
Oh.
Na mtu afika mbali, kuna anguko litatokea hapo mbele.
Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kukubali au akatae. Kwa mfano, ndo mimi nimemwendea sasa.
Yeye anatakiwa kuona. Yaani mimi umemwendea, na sisi tutakuuliza wewe umepata wapi hiyo hali ya kumwendea?
Huyu mwanaume. Mm. Ujasiri.
Na ndio maana asilimia kubwa sana ukiona mwanamke anamwendea mwanaume ni kwa sababu ya hisia za mwili wake, sio ndani.
Mm. Oh. Ni mtazamo tu wa
Ndio maana mwanamke amepewa kutii, ameamriwa kutii, alafu mwanaume ameamriwa kupenda.
mm.
Sasa kwa hili jamaa lazima lipende, kwa sababu kile unachoanza ndicho ambacho ndio kukua. Kwa hiyo ile safari umeanzisha kupenda, ndio unaanza kujifunza kujipenda.
Mimi nina tabia moja, mwalimu, ya kusoma mabango.
Ndio. Ndio.
Mimi barabarani, kwenye magari, mtu akiandika mimi ninalo.
Yes, ndio.
Kuna gari moja nilipishana nalo limeandikwa moyo kazi yake ni kusukuma damu, kupenda ni kiherehere tu.
Ndio. Hiyo ni na alizungumza lugha kama ya kimtani, lakini ilikuwa na maana kubwa sana.
Ehe, mm.
Na neno la Mungu linazungumza hivi, kwa sababu tunazungumza na mwanamke ambaye ana kusudi la Mungu ndani yake. Neno la Mungu linasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, alafu jirani yako kama nafsi yako.
Mm.
Wengi wanateswa kwa sababu mume wake amemweka, amempenda kwa anaposema kwa moyo wote.
Kama amekuwa kama kwa moyo wote.
Lakini neno la Mungu linasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa sababu Mungu anajua moyo ndo ameutengeneza, yeye ndo anaweza akaupetipeti huo moyo, anaweza akaenda nao huo moyo vizuri.
Eh.
Sawa? Kwa anapozungumza mpende jirani yako, huyo mume wako ni jirani yako.
Mm.
Mpende kama nafsi yako. Anaposema nafsi, maana yake tumia akili. Na ndio maana Mungu anamwambia mwanaume ishi na mwanamke kwa akili.
Mm. Mwanamke huyo kwa akili,
Maana ishi kwa nafsi, kwa sababu yeye pia amepewa kukupenda kwa nini?
kwa nafsi.
Kwa nafsi.
Ah, kwa hiyo dawa ya moto ni
Uache moyo uendelee kusukuma damu. Amen.
Rafiki, tuko na Mwalimu Joshua hapa, tunazungumza kuhusiana na mwanamke na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yake. Tumejifunza mengi na kulingana na wakati, naona kama wakati unatutupa mkono sana, lakini kuna messages ambazo zimeingia hapa na mimi natamani nizifikishe kwako mtumishi, lakini pia kama unatamani kuzungumza, una swali kwa mtumishi, piga simu 0742993123.
Ndio. Ndio.
Mimi ni Joyce Charles, mwana wa Muungwana, na hili ni Jamvi kupitia hapa Praise Power Radio, faraja ya watu. Message kama ifuatavyo. Anasema, yani kwa kweli mtumishi, mimi kuwa mama mtumishi staki, ninaogopa sana. Anasema kunguru muoga huwa anakwepesha bawa lake, na uoga ni mzuri zaidi kuliko kujifanya nganga refu ukaangukia pua.
Yes, ndio. Ni kweli kabisa.
Huyu mwingine anasema, yani kuolewa na watumishi mimi hapana, Maana ni ngumu sana.
Sasa sisi watumishi tutapata wapi wake?
Hapo sasa.